Bana, mambo ni mengi kweli kweli mara baada ya mnyama kupoteza ubingwa mbele ya Young Africans. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameibuka na kumzungumzia Mangungu, lakini upande wa pili wao wanakwambia ni mwendo wa masimango tu. Wengi wanataka kumsikia GB anazungumza nini kuhusiana na hili. GB, kwema ndugu yangu?
Eh bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Masimango yanaendelea, wanayanga wanawasimanga kweli kweli mwamba.
Wanawake ya kufanya hivyo ni timu ndogo. Timu ndogo siku zote inafanya haya. Sawa, Real Madrid amefungwa mechi takriban 4 mpaka 5 mpaka sasa hivi na Barcelona. Lakini usikii vitu vya kipumbavu pumbavu, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Timu kubwa hawezi wakafanya vitu kama hivi. Hivi vitu vinafanywa na timu ndogo. Kwa hiyo Yanga ni timu ndogo. Upaswi kuwalaumu, wana haki ya kufanya hivyo.
Na wanakunywa supu, wanatangaza supu inakwenda Zanzibar.
Ndio maana nikakwambia ni timu ndogo inapaswa kufanya hivi. Lakini timu kubwa huwezi ukasikia kuyafanya haya yote.
Walikunywa supu ya ngamia, wanasema yule ngamia ni wa Ahmed Ally aliyeingia naye Simba Day.
Unajua mimi kwanza mtu angeniletea picha ngamia anachinjwa, ningeamini Yanga, ningewapa big up kwamba kweli walichinja ngamia. Ngamia achinjwi kwa vitu vya kipumbavu.
Wewe
Ngamia ni mnyama mtakatifu.
unaona
Ukiona ngamia anachinjwa, ujue anachinjwa kwa jambo maalum.
ina maana
Na kwanza achinjwi kama ng'ombe anavyochinjwa. Ngamia anachinjwa kwa dua. Qur'an tukufu inasomwa, unanuia vitu vyako, ndo ngamia anapiga goti moja moja, analaza shingo yake, machozi akiwa anatoa na ni macho akiwa anatoa machozi, ndo unamchinja ngamia.
Young Africans
Ukinionyesha picha, sawa, mtu wa Yanga yote anionyeshe picha ya ngamia anachinjwa. Hawa amekunywa supu za punda, mang'ombe ng'ombe yao ya vibudu huko, hawawezi kula nyama ya ngamia.
Jibizi natuamia hapa sasa upande wa pili, tuje upande wenu sasa. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mashabiki wa Simba ni kama mmegawanyika. Wapo ambao hawamtaki Mangungu, wapo ambao wanasimama na Mohamed Dewji. Kuna kama Simba mbili hapa, Simba ya Mangungu na Simba ya Mohamed Dewji. Lakini pia tumemsikia msemaji wenu Ahmed Ally akijaribu kuwaunganisha pamoja kwamba mambo haya tuyaache yapite na tutafakari wapi tunakwenda. Nataka kusikia kutoka kwako Mwamba GB Nani.
Mimi nilishawaambia dabi ni destructive, dabi ina destructive margin na ina constructive margin. Nishawaasa watu wa Simba, sisi tuwe kwenye constructive, tusiwe katika destructive margin. Umeelewa? Hiyo ndo kawaida ya dabi. Na dabi ndio inayosababisha mporomoko wa maadili, mporomoko wa maendeleo, aidha kwa viongozi, kwa wachezaji, hata kwa mashabiki, hata kwa wanachama wenyewe. Sawa, kupelekea katika kuibomoa timu ni dabi. Ndio maana mimi nikasema dabi ina destructive margin na ina constructive nini? Constructive margin. Sasa destructive margin ipoje? Nini maana ya neno destructive margin? Watu wanatakiwa wapate elimu. Unaposema destructive margin, hii ni upande wa uharibifu. Dabi inaweza ikakuharibia timu. Sio, umeelewa? Yaani matokeo ya dabi yanaweza yakakuharibia timu, matokeo ya dabi inaweza ikakuharibia wachezaji, matokeo ya dabi yanaweza yakakuharibia viongozi. Hii dabi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kupitia dabi watu wengi wanaweza wakaitumia dabi katika kufanya uharibifu mkubwa sana kama watu hawatokuwa makini.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea upande wenu Mwamba ni effect ya dabi.
Hii ni effect ya dabi. Sijui umeelewa? Kupitia hii dabi ndio maana umeona mara inachezwa, mara haichezwi, lakini mwenye nchi yake mama kawaita viongozi wa Simba, kawaita viongozi wa Yanga, kapata suluhisho, mechi simechezwa.
Mechi imechezwa.
Umeelewa? Na viongozi wa Simba wamekuwa na busara, sawa, ili kulinda taswira ya nini? Taswira ya siasa ya nchi. Si umeelewa? Hivi kwa mfano mimi nakupa picha Simba, mfano angegoma, viongozi wangesema hatupeleki timu.
Mambo yamekuwa mabaya.
Simba akanyang'anywa pointi 3. Jumlisha na hizo 15. Hivi sasa hivi nchi ingekuwa wapi?
Na ndio maana
Umeelewa? Ndio maana viongozi wa Simba kwa sababu ya busara na mashabiki tuliokuwa na akili timamu tukabadilisha misimamo yetu, timu ipelekwe. Kwani kufungwa na Yanga ndo nini? Simba imekufa?
bana, lakini JB nani wanalalamika mara tano mfululizo Mwamba.
Sio shida. Ni mikakati.
Wanasema wakati misimu minne nyinyi mnachukua, hamkuwahi kumfunga Yanga misimu minne yote mfululizo.
Nakwambiaje? Sio shida, ni mpira. Umeelewa? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa nini hata kuniambia Yanga hajawahi kufungwa mara 4 mara 5 mfululizo huko nyuma?
Kipindi cha uongozi wa Dalali Yanga kafungwa mara ngapi? Hajawahi kupata matokeo Yanga. Mpaka Dalali anatoka madarakani. Kaingia madarakani mpaka anatoka madarakani. Yanga hajawahi kupata matokeo. Kwa hiyo Yanga alifungwa mara ngapi? Umeelewa? Sema hawa watoto wa sasa hawajui historia ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ina historia pana sana. Umeelewa? Na ili uwe na tolerance, hebu wajaribu kusoma historia za Simba na Yanga wametokea wapi. Ndio utajua historia ya Simba na Yanga, huwezi kupaniki. Kwa mfano wewe sasa hivi utapaniki Simba amefungwa 5-1. 2012 juzi tu hapa Yanga amefungwa 5-0 na kombe liko uwanjani. Sasa ukishajua vitu kama hivi, sasa wewe nani usifungwe 5 ikiwa Yanga alifungwa 5-0 mpaka Msajigu akaamua avue daruga na akatungika juu. Mchunga akatimuliwa, mwenyekiti wa Yanga. Umeelewa? Kwa sababu ya kufungwa 5-0. Kina Manolo wako, kina Patrick Suzu, kina Shomari Kapombe, kina Mkude ndo wako wadogo wadogo. Umeelewa? Ni vitu vya kawaida sana kwenye dabi ya nini? Na haiwezi ikawa dabi kama hakuna mvutano, hakuna masimango kama haya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukubali masimango. Kwa sababu dabi ni destructive, ina destructive margin. Unaweza kusababisha tukashindwa kuandaa timu ya msimu unaokuja, timu bora ya msimu unaokuja kupitia hii mechi.
Mechi ikavuruga kabisa.
Ikatuvuruga. Ikavuruga viongozi, unaona kama hivi. Wengine wanavutana Mangungu sio anafanya nini, wengine wanavutana Mo Dewji sio anafanya nini. Kila mtu ana opinion zake. Na wasi viongozi wangu wasikilize, yaingilie huku yatokee huku. Yaliyokuwa bora wayafanyie marekebisho. Lakini sio kusikiliza baadhi ya mashabiki wanaotaka kutuharibia timu. Yaani mechi moja ije ituharibie timu. Timu viongozi hao walioitengeneza timu mpaka ikaenda fainali. Umeelewa? Tukavuka malengo. Watu wote tulikuwa na kilio hapa, Simba kwa nini inaishia robo finali? Viongozi wamechachamaa, Mo amechachamaa na pamoja na viongozi wameleta sajili zilizokuwa bora. Leo tunatoa mchezaji mfungaji bora
Watu wamesahau hiyo.
ambaye tulimpoteza miaka karibuni misimu mitatu. Wa mwisho alikuwa John Bocco. Tukapotea. Hakuna cha mfungaji bora, hakuna nini. Leo timu inatoa mfungaji bora, kipa bora tumepotea misimu mingapi? Mitatu. Leo tuna kipa bora. MVP tumepoteza karibuni misimu mitatu. Leo misimu minne. Leo tuna MVP. Hapo mwana mdogo tu. Alafu wakumbuke hii Simba, Yanga wenzetu wana kikosi ambacho kina experience na dabi, wamekaa muda mrefu. Wanaijua siasa ya mpira wa Tanzania. Sisi tuna wachezaji wengi wageni, hawajui dabi ni nini. Bado ndo wana gain experience, wanajua kumbe dabi iko hivi, dabi iko hivi. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa wewe ukianza sasa hivi, yani kufungwa na Yanga. Hivi mimi nataka niwaulize jambo. Kufungwa na Yanga na kupoteza uelekeo, tukapoteza msimu mzima, msimu unaokuja, na kuvumilia hichi kinachoendelea, tukatengeneza timu ambayo itakuja kutupa kitu bora msimu unaofuata. Bora nini? Mimi nilikuwa wakati nafundisha niliwaambia wanafunzi wangu, Mungu kaamuru wewe uishi na miaka 70. Wakati wako form 3. Wewe sasa hivi uko form 3 una miaka 16, 17. Mungu ameamuru uishi miaka 70. Sasa chagua form 3 mwaka wa kwanza, form 4 mwaka wa pili. Ukubali kupata tabu miaka miwili. Maana kusoma watoto sio wanachukulia kama adhabu. Sasa kubali kupata hiyo tabu na hiyo adhabu. Miaka miwili ujisomee, ukeshe, uweke miguu kwenye maji. Hapo kitoka hapo ufaulu. Ukaokoe miaka 50 na mbele. Maana ukishamaliza form 4 unaenda form 5 na form 6 tayari ushakomboa maisha yako. Form 6 ukishamaliza una uwezo wa kupata kibarua sehemu yoyote. Ukawa mwalimu wa kujitolea, ukaenda ukasoma ualimu, ukaenda zako chuo, ukaanza kuchukua mamikopo, ukafanya maisha yako, ukaja ukamaliza chuo ukapata maisha yako. Sasa wewe uko tayari upate tabu miaka miwili ili uishi safely miaka 50 na au hii miaka miwili upate la usisome, yani ule la hapo uje upate tabu miaka 50 na Uko tayari kwenye lipi? Wewe ndo kama mwanafunzi uko tayari kwenye lipi? Upate tabu miaka miwili usome, ukeshe, macho ya kuvimbe, ung'atwe na mbu usiku. Ufaulu, uachane na michezo ya kijingajinga miaka miwili. Wewe unasoma tu ili utengeneze future ya miaka 57 mbele. Au ulelea miaka miwili uangalie ma TV, ma season, manini, uishi maisha comfortable, ulale, ufanye nini?
Bora ni sote miwili. Bora ni sote miwili.
Hapo upate tabu miaka 57. Wewe unachagua lipi?
Bora ni sote.
Niliwauliza wanafunzi wangu. Headmaster ananiangalia yuko dirishani hivi. Akanambia wewe sio mwalimu wa kawaida kawaida. Alinipa mpaka zawadi. Watoto wanalia, anaongea nao. Darasa lilikuwa linasumbua hilo form 3 hiyo hatari tamota pa. Watoto wale wakafanya nini? Master anashangaa watoto wameanza kusoma, watoto wanakesha, watoto wanafanya nini? Na kweli msimu ule tulifanya vizuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa ndo watu wa Simba nawauliza, mechi moja ya dabi hata ufanye nini tayari Yanga ashakufunga, masimango ataendelea. Umeelewa? Sasa kuvumilia ya masimango ya mwezi mmoja, wataongea mwezi mmoja, wataacha, watasahau.
Msimu unaanza.
Msimu unaanza mpya, viongozi wetu watatulia, watatusajilia tena. Timu itakuwa bora. Tulelaa kama tuliokula msimu huu. Unachagua nini? Ndio nauliza wana Simba wanijibu. Yaani kupiga kelele sasa hivi kutokana na hii mechi moja. Viongozi wakavurugana mle ndani, Mo akavurugana na huyo Mangungu, Mangungu akavurugana na Try Again, Crescent Magoli kivyake, Azim Dewji kivyake, baba mshauri, Dalali apotele mbali. Umeelewa? Tukae tunaendelea kupigizana kelele tu. Hapo timu isiandaliwe.
Msimu unaofuata.
Tutavumilia machungu ya mwakani.
Na maana mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Si umeelewa? Ndio sawa sawa na huyu mwanafunzi. Miaka miwili akubali kupata tabu ili aishi maisha mazuri miaka 7, miaka 57 au alelai miaka miwili. Sasa hivi kulalama yake tuendelee kuwatukana viongozi, si ndio raha yetu? Tunajifariji, tunajiona kama tunajifariji. Tushafungwa, hata ufanye nini? Tumeshafungwa. Si umeelewa? Dabi ni mikakati. Dabi sio ubora wa timu. Timu yetu ni bora. Timu bora inamaliza mashindano ya kafu, ndio timu bora. Timu bora sio kuchukua ligi ya ndani, na ndio maana kafu hawaangalii renki, wakipanga renki hawaangalii ligi ya ndani. So wangekuja wangechunguza ligi zetu zinaendaje humu ndani. Hapo ndo wapange renki za ligi kwamba ligi yenu yenyewe namba 5 kwa sababu ligi yenu ina 1 2 3. Kwa nini wanachukua vilabu vikienda kimataifa vikafanya vizuri? Umeelewa? Leo timu imefika finali, tumevuna bilioni ngapi?
Pesa ndefu sana.
Kuingia makundi tu peke yake karibuni milioni 900, bilioni 1. Kutinga robo finali karibuni bilioni 1 na mama point inaelekea bilioni 2. Kutinga nusu finali bilioni 2 na kutinga finali bilioni 2 na upumbavu. Timu imeingiza shilingi ngapi hapo?
Pesa ndefu sana.
Sasa haya makubwa waliyofanya hawa viongozi. Viongozi kwani walikuwa nani wakati tunafanya vitu vyote hivi?
Hawa.
Leo unampiga kelele kwa sababu ya mechi moja tu ya dabi.
Kwa maana hiyo GB 64 kila ambacho amezungumza Ahmed Ally naona kama unaungana naye mkono, kwa maana wana Simba mtulie.
Mimi nimeanza kuzungumza kabla ya mkuu wangu. Si umeelewa eh? Hapa na kazi ya maarifa tu. Nawaambia wana Simba watulie. Ndio mfano huo nimewapa. Mko tayari tuendelee kupigizana kelele ndani ya huu mwezi mmoja, kwa sababu hapa sasa hivi umebakia mwezi mmoja kama na nusu kuandaa timu nyingine ya msimu unaofuata.
Ya msimu unaofuata.
Kwa tuendelee kupigizana kelele kwa sababu viongozi nao ni watu wana nyongo. Umeelewa? Wanatakiwa wakae watafakari, wajiandae, tunajipangaje? Mimi nina uhakika viongozi, hakuna kiongozi asiyeumia na hili. Kufungwa mechi 5 kwanza ni aibu hata wao wenyewe kwao. Umeelewa? Sio aibu kwetu tu, wao ni aibu kwao. Umeelewa? Ila wanatafuta ufumbuzi. Ili swala linaendelea kivipi? Kuna nini? Lakini majibu yatapatikana. Sasa sisi tunatakiwa, sisi ndo tutawajenga wao. Eh bwana, 1 2 3. 1 2 3. Ongeeni vitu vyenye busara sasa, wavichukue wavifanyie kazi. Kama mimi msimu wa mwaka jana tumepigwa 5, Tukaja tukapigwa 2-1 nje ndani. Nimesubiri msimu mpaka umefanya nini? Umekwisha, tumetolewa na National Rally. Tukaja tukafungwa tena 2-1 na Yanga. Ubingwa tumeokoza, tunaenda shirikisho. Ndo nikaja nikaconclude vitu vyote, nikavichukua nikaviweka wapi? Kichwani. Nikafanya research zangu, ndo nikaja nikafanya nini? Nikalibwaga. Havikufanywa kazi. Hatuwezi niliwaambia kabisa hatuwezi tukaenda nusu finali umtegemee mchezaji kama Sawadogo, hatuwezi kwenda robo finali umtegemee mchezaji kama Bakari Sali. Mtu anatoka nyumbani. Tuleteni wachezaji. Si hawa wameletwa.
Wamefikisha finali ya.
Wametufikisha finali. Hivi ndio vitu vya kujenga. Umeelewa? Lakini tukikaa huyu analalamikia huku, huyu analalamikia mwingine, anakuambia oh, mimi sina karibu na kukaa na viongozi. Unataka ukae karibu vipi na viongozi wewe? Eh? Unataka ukae vipi? Ina maana watu wanaangalia maisha yao, anataka akae karibu na kiongozi aombeombe, aombe vijisenti, aombe nini. Ma influencer hatupendani, kelele chungu mzima. Yani influencer baada aongee jinsi gani tunaweza tukarekebisha timu na kuwatuliza wenzao watulie ili tutengeneze timu iliyokuwa bora. Anakaa anaanza kumsema influencer mwenzie. Sijui mchungaji kafanya nini? Yaani mtu speech nzima anamuongelea influencer mwenzie tu amefanya nini. Sasa tunaipeleka wapi Simba? Mchungaji ndo Simba? Au JB ndo Simba? Ongea wewe. Hii kwa nini tunafungwa mechi 5? Mimi research yangu nilishawaambia. Dabi ni mikakati, mikakati yetu ni mibovu. Basi. Umeelewa? Na mikakati hii huwezi ukawalaumu viongozi peke yake, mikakati inaanzia chini. Leo nguvu ya matawi iko wapi? Umoja wa matawi uko wapi? Sisi wenyewe huku kwenye matawi, tawi la Karume na tawi la Buguruni tuko hapa, lakini hata ile siku tuitane tubadilishane mawazo hakuna. Tawi la Mpira Pesa liko pale, tawi la Karume liko hapa, daladala 500, lakini hata siku moja hakuna matawi haya mama yakasema bwana ngoja tuwaite wenzetu tubadilishane mawazo. Matawi ya wilaya ya Ilala tuitane, tukutane sehemu tuongee, hakuna. Lakini sisi kama sisi bila viongozi wetu, yani tukutane wenyewe, yani viongozi wa matawi au wanachama wote leo tunaamua tunakodi sehemu tukutane tubadilishane mawazo, hakuna hilo swala. Lakini Yanga wenzetu wanafanya. Mimi Kongowe kule, tawi la Kongowe lile linawaalika tawi sura la Ngoma, sio tawi la wanakutana, wanaongea mambo yao, wanafanya mambo yao, wanabadilishana mawazo. Lakini matawi ya Yanga angalia, wanawake watufunge, wana mikakati. Kila siku jioni utakuta wamekutana wanakunywa kahawa kama wajinga. Ukifika waambia tuna kikao cha familia. Wanakaa wanaongea mambo yao, wanabadilishana mawazo, tufanyeje, tufanye nini? Sasa utapataje mikakati kama viongozi, kama wanachama wenyewe kwenye matawi hatukutani?
Inakuwa ngumu.
Umeelewa? Mikakati unaitoa wapi? Leo Mangungu au Tayageni au nani wanaweza wakatoka walianze kutafuta wataalamu wa ufundi. Wanawapata wapi?
Inakuwa ngumu.
Lakini kupitia sisi sasa ndio unaweza tukafanya hizo shughuli. Umeelewa? Lakini mtu anakwambia anataka awe karibu na kiongozi. Yaani kiongozi aache shughuli zake anakuta wewe. Utawaita mashabiki wangapi sasa wa Simba? Akisema amuite GB 64 peke yake, amuite ofisini, ukisikia utasema yule chawa. Mtamwambia kiongozi ana machawa wake. Ataita mashabiki wangapi wa Simba? Simba ina watu milioni 20. Anakutana na watu wangapi? Sehemu za kukutana, wao wanasema viongozi wa Simba hawakutani. Msimu haujaanza tumekutana Bunju na viongozi. Kimefanyika kisomo, watoto wameitwa, kubaguliwa mtu pale. Sasa wewe kama unajiweka nyuma, wewe shauri yako. Namba wametoa, namba zipo, mpigie simu mwambie. Mwambie bwana kiongozi wangu moja mbili Mangungu. Hata umpigie simu saa ngapi yule mzee ataisikia, hajaiona yule asubuhi anakutafuta. Atakusikiliza bwana unasemaje? Umeelewa? Lakini sasa huku tunakuelekea, mimi nawaambia wana Simba watanikumbuka. Mimi wanaongeaga vitu havidondoki chini. Niliwaambia msimu wa mwaka jana haya mambo yanaendelea, timu inaenda shirikisho. Wakanibishia. Umeelewa?
Kweli mkae.
Yaani kazi yetu sisi kubishana bishana.
Ujumbe wako ni nini sasa GB 64 kwa hili kwa mashabiki wa Simba?
Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Simba, utulivu uwepo. Hebu tukae kimya tu.
Tuache viongozi.
She, mtu akiwa anakutania wewe ukimjibu au ukiwa unaongea ukionyesha reaction wewe umekasirika, yeye ndo anaendelea.
Mimi naishi na mashabiki wa Yanga. Siku ya kwanza tu huyo nimeenda pale pale kwenye tawi lao, mnasemaje? Mmetufunga sawa, mmetuzidi. Kuna sehemu mmetukamata pabaya. Lakini hiyo sehemu tutaipapatua. Umeelewa? Hakuna anayetania. Lakini wewe ndugu yangu ukifungua tu mtandao chacha ukimwona Ally Kamwe pale anapiga domo lake, wewe tayari unakasirika. Ukionyesha sasa na wewe unatafuta media uongee. Ukimjibu tu mwenzio anaongeza nini? Anaongeza. Yaani sawa sawa umetia nini? Petroli kwenye moto unaowaka. Si umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kutulia. Umetufunga sawa. Tunakunywa supu ya ngamia, kunywa ya kwako hiyo. Umeelewa? Si ni timu kubwa. Hatuwezi kufanya hivyo vitu kwa tumekufunga mara ngapi? Umesikia tumechinja hata jogoo. Ndio inavyotakiwa. Lakini sasa wewe ukianza unawarudia wenzio, unawarudia uongozi kutokana na hasira za maneno unaambiwa na watu wa Yanga. Wewe utakuwa sio mtu wa Simba. Mpira unahitaji tolerance.